Inawezekana tu vizuri ubingwa kuchukuliwa na Afrika, ila wasiweke ubaguzi wa rangi na ukabila kwa Afrika yetu, kwa sababu tunapowapa kampani hawa wa Morocco ni Afrika nzima. Sasa wanapokuwa wanapambana katika mipira huko wakapata matokeo wakisema kwamba huu ubingwa sijui unaenda Morocco na Waarabu wote, nakuwa nakosea.
Maoni ya wafuatiliaji wengi wa mpira niliyokutana nao yameangukia hapo. Wengi wana matumaini kwamba awamu hii pengine Afrika ikafanikiwa kuvunja rekodi ya kuchukua kombe la dunia kutokana na matumaini walionayo kwa timu ya Morocco, timu pekee ya Afrika iliyosalia katika michuano ya kombe la dunia msimu huu wa mwaka 2022. Katika baadhi ya vijiwe vya kahawa, vijiwe vya kucheza bao na maeneo maalum ambayo huwekwa na watu hukusanyika kwa ajili ya kwenda kuangalia mpira, mijadala kuhusu michuano ya kombe la dunia ni mingi kweli kweli, kila mtu akiwa na maoni yake kuhusu hasa timu pekee ya Afrika iliyosalia.
Kutoboa mpaka kombe bado hawezi kutoboa kwa sababu wazoefu wapo. Mfaransa na Argentina ni watu wazoefu wa siku nyingi sana na wameshachukua kombe mara nyingi sana. Kwa Afrika kombe hatujawahi kuchukua, kwanza kushiriki ni mara chache sana. Tunashiriki lakini hatufiki mbali.
Nitafurahi sana endapo sisi wanawake na hapo tunakaa tunashangilia kwamba Afrika imepata ushindi wa kombe la dunia. Afrika oye!
Inaweza ikachukua ubingwa kwa sababu ni timu pekee mpaka sasa hivi ambayo imefungwa goli moja, tena goli la kujifunga. Ina beki nzuri, golikipa yuko vizuri, na ni timu inaingia pale kwa kuonekana kuidharau kama iko Afrika.
Lakini hili linazifundisha nini timu za Afrika, hasa Afrika Mashariki, kwamba siku moja inaweza kushuhudiwa timu kutoka Tanzania kwa mfano, ama Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi ama Sudani Kusini zikishiriki michuano ya kombe la dunia?
Cha kwanza wasikate tamaa. Pili, wawe na msimamo.
Ikumbukwe timu ya soka ya Zaire, taifa ambalo leo linafahamika kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, iliwahi kufuzu kucheza kombe la dunia mwaka 1974. Michuano ya kombe la dunia hushirikisha timu za soka za wanaume kutoka nchi mbalimbali duniani ambazo ni wanachama wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, na hufanyika mara moja kila baada ya miaka 4.